Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote ni kushukuru kama alivyosema mama yangu Mama Sita, wilaya ya Urambo ni moja kati ya wilaya ambazo ni wazalishaji wakubwa wa tumbaku. Mheshimiwa Makamu, msimu wa 19-20 ambao ndio tulikuwa na matatizo makubwa sana katika historia ya tumbaku katika nchi yetu na 2021, uzalishaji wa tumbaku katika wilaya hii ulishuka mpaka tani 3,650. Na wewe mwenyewe unakumbuka wakati ule tulipata matatizo makubwa sana ya namna ya kuuza tumbaku yetu, na makampuni yaliyokuwa yamebaki yalikuwa yanaamua wanachotaka, na wengine mkulima analima anavuna, alafu wanaita hii tumbaku ni makenikia, haina mnunuzi. Na Urambo waliathirika. Katika msimu huu, kama alivyosema Mama Sita, ni kampuni mbili tu ndio hazijakamilisha malipo. Kampuni ya Votsel inadaiwa dola 186,000, na nimeshamwagiza mkurugenzi wa bodi ya tumbaku tarehe 15 wasipomaliza kulipa fedha za wakulima na wafutia leseni ya kununua tumbaku katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na vyama ambavyo vilikuwa vinamhudumia Votsel tutavialoketi na kuvipeleka kwenye makampuni mengine ambayo yatanunua tumbaku. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kilio cha dola 270,000 ni cha msimu wa 19-20 2021. Kampuni hizi zote, kampuni ya Naile na kampuni ya Mogrin, tumeshazifikisha kwenye vyombo vya sheria. Tunaendelea na mchakato wa kisheria. Niwahakikishie wakulima tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha fedha zenu tunazirikava kutoka kwa kampuni hizi. Tuuache mchakato wa kisheria. Mama Sita anafahamu tulipunguza kidogo zaidi ya dola 400,000 za kwanza kwa kampuni zile zingine ambazo baada ya hukumu kutoka tuliuza mali zao kuweza kukusanya fedha kwa ajili ya kuwalipa wakulima. Jambo la msingi ambalo nataka niwaambie wakulima wa tumbaku, hatutaruhusu. Tumebadili mfumo wa uuzaji wa tumbaku. Nyinyi wote mnafahamu, zamani tulikuwa tunavuna mwezi wa 5, masoko yanaenda mpaka leo mwezi wa 10, wa 11, wa 12, si ndio jamani? Makampuni yalikuwa yananunua kidogo kidogo ili tumbaku ibaki mkononi mwa mkulima, uzito upungue na ubora upungue, ili waichukue kwa mfumo wanaotaka wao. Tumebadili mfumo sasa. Mkulima anavuna mwezi wa 5 na wa 6, masoko yanaisha mwezi wa 7. Tunahangaika nao kuhakikisha ndani ya miezi miwili ya masoko wawe wamemaliza kulipa malipo ya wakulima. Jambo la pili ambalo nataka niwahakikishie, msimu ujao masoko yataisha ndani ya kipindi cha miezi miwili, wala msio na wasiwasi. Utaratibu ni ule ule, hakuna kuendeleza masoko kwa muda mrefu kwa sababu ubora na uzito wa tumbaku unapotea. La tatu, tumeenda kwenye mfumo wa kusaini mikataba ya miaka mitatu. Nendeni mkasaini mikataba ya miaka mitatu na makampuni, na sababu ya msingi ambayo serikali inafanya. Mheshimiwa Makamu, umeona mkulima wa tumbaku anaenda kukopa benki leo, msimu ukiisha tu akiuza tumbaku anakatwa madeni yake yote ya 100%. Tumekubaliana na taasisi za fedha, kuanzia sasa tukisha saini mikataba, wakulima wataingia katika mfumo wa kulipa madeni kwa muda mrefu, badala ya mfumo wa wakulima kila akipanda akivuna anakatwa madeni ya 100% na riba zote. Huu ndio mwelekeo ambao tunataka kwenda nao, lakini tumeyataka makampuni, tunaanza serikali kujenga mabani, na kila kampuni kilo moja atakayonunua kupitia bodi ya tumbaku tutaweka tozo ambayo itaingia kwenye mfuko wa kusaidia ujenzi wa gharama za mabani kwa wakulima. Tunaenda kwenye mfumo wa bima. Ni hivi, mwaka jana mvua zimeua tumbaku, kweli sio kweli? Uzito umepungua haukupungua? Ubora ulipungua haukupungua?
Na mimi niashukuru makampuni kwa sababu ya mvua nyingi, Mheshimiwa Makamu, mbolea ikawa haiwezi kuusaidia mmea, uzito wa jani ukashuka, rangi ya jani ikabadilika, ubora ukateremka. Nikayaita makampuni nikawaambia bei sitaki zianguke. Wakakubali kubakisha bei na angalau tumekuwa na wastani wa dola mbili point something. Sasa ni lazima tuwe na bima. Wapo wakulima wachache tulifanya majaribio, Mheshimiwa Makamu wa Rais, waliopata hasara wamelipwa zaidi ya dola 100,000 na kitu kutokana na hasara walioipata shambani. Sasa tunaenda kwenye mfumo wa kuwa na bima. Mabenki yako tayari, kampuni za bima ziko tayari. Msidanganywe na garagaja wanaopita kuwapotosha wakulima. Kuna watu wamefaidika sana na umaskini wa wakulima wa tumbaku katika eneo letu. Viongozi, Mheshimiwa Makamu, wako hapa, mkuu wa wilaya wa Urambo na Kaliua na mkuu wa mkoa. Kweli si kweli wamekamatwa makangomba wa tumbaku mwaka jana? Si walikamatwa? Wengine si ni viongozi wenzetu? Huo ndio ukweli. Kwa hiyo niwatahadharishe, naombeni tuache.